Tukio nimefurahia kwa kweli, Mungu amesaidia kama lilivyoandaliwa ndivyo lilivyotokea. Kweli Mungu awabariki wa vijana, wametupa burudani, nimepata vibe mwanangu mpaka basi tu mwanangu.
Mambo gani ambayo angetokea ndani mimi angekukata vibe kabisa?
Mambo gani yani kama mambo yao kutotoa sijui michango mwanangu, yani kuna namna fulani hivi, maana kulikuwa kunaandaliwa sebeni mwanangu. Wangesubiri kwanza ile sebeni ipigwe ndo vya mchango vipite, lakini sebeni yenyewe hawatuipiga tena, kwa hiyo vibe imekata mwanangu.
Wamekata vibe.
Sana mwanangu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bwana, baada ya shughuli nzima, tukio la kihistoria Surprise Music kuweza kufanya tamasha lao bab kubwa, tamasha lisilo na mfano. Labda zimekuwa zikifanyika nyingi, lakini hii hapa imekuwa ni ya kipekee zaidi. Kwa hiyo leo hii hapa bwana, tunataka tuzungumze na wadau waliokwenda kushiriki katika tamasha hili kuweza kufahamu maoni yao, wana jambo gani ambalo wamekwenda kulitazama, lakini pia jambo gani wamekwenda kulifurahia. Hapa ni East African Boy Shocho Brown wakishuka na kamera ipo Director M. Tunalisababisha namna hii hapa na tunaenda kuzungumza na wadau, ina maana hakuna kupanda nafasi. Vipi hali ndugu yangu?
Fresh.
Kama kaa, naitwa nani mwanangu?
Kama kwa majina naitwa Hamisi Abedi. Jabi, kwa majina naitwa Hamisi Abedi. Naishi kijiji cha G3 185.
Sawa bwana, leo hii hapa tunakuona katika tamasha la wanasema inaitwaje?
Serious Gospel.
Basi sawa, surprise.
Surprise.
Ya, imekusurprise pia. Surprise Gospel bwana. Leo hii hapa unaweza ukawa na maoni gani kutokana na tamasha jinsi ilivyokuwa?
Sina maoni.
Una maoni? Kitu gani kimekufurahisha ndani kule?
Ah?
Kilichokufurahisha ndani?
Kinifurahisha? Ya, kinifurahisha umo hiyo dance ya Serious Gospel yani. Yaani gisi wamecheza fresh ya.
Sana. Shukrani sana ndugu yangu. Bwana, tusogee hivi, tunabidi tujue maoni ya wadau wengi sana. Habari yako dada? Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Yes.
Unaitwa nani?
Esperance.
Bana, ulikuwepo katika shughuli nzima na matukio yote umeweza kuyashuhudia.
Yeah.
Tunatamani kuweza kufahamu una maoni gani kupitia shughuli iliyoweza kufanyika.
Yeah, yaani niombe wazidi tu kufocus, wako vizuri sana.
Wako vizuri.
Yes.
Kitu gani kilikufurahisha pale?
Madensa na uimbaji pia.
Madensa. Asante sana dadangu. Bwana, maoni ni ya wadau wengi sana na wapo watu wengi sana inabidi tuzungumze nao. Habari yako dada?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Flora.
Geuka vile. Sawa. Habari yako dada?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Naitwa Fatu.
Fatu. Umeshuhudia tukio zima lilivyokuwa mle ndani. Una maoni yapi kutokana na shughuli nzima?
Mimi nawaambia tu Surprise Music. Mungu azidi kuwasaidia ili kazi iendelee mbele tu. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu madogo.
Yapi amekufurahisha ndani kule?
Madensa. Nani MC alikuwa vizuri sana kwenye kazi yake.
Bwana wage.
Nasema tu Mungu awasaidie tu.
Okay, asante sana. Watu ni wengi sana. Watu ni wengi. Tupo na kijana. Habari yako kaka?
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Eli Blessing.
Harry Blessing. Bwana, na imani kwamba katika tukio zima ambalo nani Serious Gospel au Surprise Music walikuwepo wamelifanya, umelishuhudia mwanzo mwisho.
Yeah.
Una maoni yapi kutokana na tukio zima?
Mambo yapo vizuri sana tu. Yapo vizuri sana. Wakiendelea hivi wanatoboa dunia nzima.
Au vipi? Sawa, ni mambo gani yamekufurahisha mle ndani?
Madensa, waimbaji, yani vipindi vyote vimenifurahisha.
Furahisha. Hakuna namna labda umetamani kuwa kama wao?
Mimi kwanza ni wao, tena natamanije. Mimi mwenyewe kwanza mwimbaji kwanza.
Au sio? Basi shukrani sana ndugu yangu.
Hamna baya.
Bwana, tuendelee. Vipi hali dada?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Happy.
Happy, umependeza.
Asante.
Tukio zima umeweza kulishuhudia. Surprise walikuwa wanafanya maangamizi ndani.
Ndio.
Una maoni gani kutokana na tukio zima lilivyokuwa?
Nimependa tu walivyoimba. Pia Mungu awasogeze tu mbele kwenye kazi yao. Pia mimi ni mwimbaji wa Surprise pia.
Sawa, mambo yaliyokufurahisha ndani.
Be?
Mambo yaliyokufurahisha.
Sana.
Ni mambo gani umeyapenda sana kutoka kwao?
Uimbaji, dance, yani kila kitu, muziki wao ulikuwa fresh.
Ulikuwa fresh. Asante sana.
Okay.
Haya bwana, maana tuko hapa bwana kuweza kuzungumza na wadau ambao walikuwepo katika tukio zima la Surprise Gospel, walikuwa wanafanya mambo yao hapa. Kwa hiyo inabidi tuzungumze na watu wengi kuweza kufahamu maoni ni yapi wameweza kuyaona, lakini pia kuweza kujua kwamba Surprise Gospel bwana waongeze mambo gani kupitia uimbaji wao. Niko hapa mlangoni kuhakikisha kila anayetoka tuweze kuzungumza naye ikiwa atakuwa na utayari wa kuweza kuzungumza yale alionayo.
Samuel.
Nani?
Samuel.
Samueli, tukio zima umeweza kulishuhudia. Wewe ni moja kati ya waimbaji ambao wanapatikana hapa Surprise.
Hamna, mimi ni mshiriki tu. Ndio.
Ni mambo gani amekufurahisha ndani?
Hapo imenifurahisha uchezaji wao pia na uimbaji. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, watu ni wengi, list ni ndefu. Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima? Unaitwa nani?
Neema.
Neema bwana, umeshuhudia tukio zima jinsi lilivyokuwa.
Nimeshuhudia.
Sasa tunataka tufahamu una maoni gani kwao?
Sina maoni yoyote lakini nilifurahia tu.
Kitu gani kilikufurahisha ndani?
Kundi gani ili hapa?
Surprise.
Surprise, nilifurahisha, yaani nilifurahisha sana kwa kweli. Nilienjoy.
Waongeze nini?
Wajipange, mimi sina cha kusema.
Asante sana. Mzee baba, vipi hali?
Safi kwema.
Mzima.
Niko poa mwanangu.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Amuri, ukitaka niite Amri Boy aka Nyongo Nduksi Boy ndo majina yangu.
Bwana, tukio zima umeshuhudia ndani.
Tukio nimefurahia kwa kweli, Mungu amesaidia kama lilivyoandaliwa ndivyo lilivyotokea. Kweli Mungu awabariki wa vijana. Wametupa burudani, nimepata vibe mwanangu mpaka basi tu mwanangu.
Mambo gani ambayo angetokea ndani angeukata vibe kabisa?
Mambo gani yani kama mambo yao kutotoa sijui michango mwanangu, yani kuna namna fulani hivi, maana kulikuwa kunaandaliwa sebeni mwanangu. Wangesubiri kwanza ile sebeni ipigwe ndo vya mchango vipite, lakini sebeni yenyewe hawatuipiga tena, kwa hiyo vibe imekata mwanangu.
Wameukata vibe.
Sana mwanangu.
Sawa bwana, na imani siku nyingine watakufanya kitu unachokipenda.
Pamoja sana mwanangu, Mungu akubariki.
Asante sana. Bwana, habari yako dada? Kama vipi kaka?
Fresh.
Nzima.
Fresh.
Tuangalie kule. Sogea kwa hapa, watu wanatoka sana.
Sema wananisikia.
Unaitwa nani?
LP Maswaga.
Bwana, dancer mzuri sana.
Bani.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Umetisha.
Sa.
Maoni yako ni yapi kutokana na tamasha jinsi ilivyokuwa?
Tamasha ilikuwa fresh. Tena kulikuwa kuna vibe kali sana. Yeah. Naomba tu watu wazidi kusupport watu ambao wanafanya tukio kama na hizi.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapatikana hapo Surprise.
Hamna, mimi ni dancer ambayo niliitwa kuja kufanya kazi. Yeah.
Kuna namna ilikuwaje, labda utupe kidogo ya haraka haraka.
Walinipigia simu kwa sababu mimi ni dancer. Wakanipigia simu, bwana huku kuna kazi. Tukafanya zetu contract ambazo tunafanyaga, then tukafanya kazi.
Ndani ya Yesu kuna raha.
Kuna raha tena ya hatari.
Asante sana ndugu yangu. Bwana, kama alivyosema kwamba anahitajika kule bwana, ni time yetu kuweza kuzungumza na wadau wengi wengi wengi. Moja kati ya watu hawa hapa. Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Eve. Sogea huku bwana, watu wanatoka.
Niko na wai bwana.
Basi sawa, tunatamani kuweza kufahamu na imani tukio zima umeweza kulishuhudia.
Kufahamu kuhusu
Tukio jinsi lilivyokuwa, unaweza kuwa na maoni gani ya kuweza kuzungumza?
Wame performance vizuri. Ndio kikubwa.
Bwana, asante sana kwa muda wako. Bwana, watu ni wengi sana. Kuna vibe. Haya bwana, jaribu
Mwanangu mzidi kusubscribe Sadi TV. Msikose kusubscribe.
Asante sana. Habari yako dada? Bwana, mambo ni mengi sana. Watu unajua kuna namna ujasiri pia kuongea inakuwa kama ina nani hivi. Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima? Umependeza sana.
Asante.
Haya bwana, uwezo wa kusimama na kuongea ndo kipengele. Bwana, niseme tu ni East African Boy Chocho Brown Akshua. Tupo katika tamasha na ukumbi mzima wa tamasha la gospel au Surprise Gospel, walikuwa wakifanya mabala yao hapa na maangamizi ya kutosha. Tumekuwa kuzungumza na wadau wengi sana ambao walikwenda kushiriki katika tamasha letu hili. Kwa hiyo niseme tu kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho bwana. Ni Direct M behind the camera, lakini pia kwenye mic ni Chocho Brown, East African Boy. Ina maana tuishie hapa. Na tuweze
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.